Kidogo.
Nasikia kidogo.
Naomba kitu. Unasikia kidogo?
Nasikia.
Ha?
Nasikia.
Okay, kumbe unasikia. Napofika natoka Malawi naingia Namibia. Unanifahamu? Ushawahi kuongea na mimi?
Hapana.
Unanijua?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hata kidogo. Hata siku moja.
Hallelujah.
Haujawahi kuonana na mimi? Unajua ofisini kwangu? Haupafahamu? Eh?
Hallelujah.
Eh? Mara ngapi unaingia mahali hapa Jumapili?
Moja.
Mara ya kwanza. Kwa hiyo na wewe pia ni mgeni leo hapa.
Ndiyo.
Si ndio? Can I prophesy? Prophesy. Unatokea wapi?
Malawi.
Yes.
Unatokea Malawi. Wazazi wako wapi?
Malawi.
Wapo Malawi. Wazazi wapo Malawi. Una mazungumzo nao? Kwa sababu gani hamna mazungumzo mazuri? Ndio maana nimesema mwanzoni nafanya ninatoka Malawi naenda Namibia. Alafu nitatoka niko Malawi, nitatoka pale Malawi naenda Namibia. Nitakwambia kila kitu leo. Eh? Kwa sababu gani hamna mawasiliano mazuri?
Hawana simu.
Hawana simu. Lakini mimi nitakupatia namba yao ya simu leo.
Yes.
Professor, can I prophesy? Professor, can I prophesy? Professor. Mawasiliano mazuri yamepotea.
The power of Jesus.
Wamekuwa umeaga vizuri? Umeagana vizuri? Eh?
Hapana.
Hamna mawasiliano mazuri. Swala sio simu. Swala ni kwa sababu hamna mawasiliano mazuri. Listen to me. Listen to me. Naona roho yako inatoka Malawi. Lakini ulichokuja kukitafuta hapa hakitadumu. Unanisikia niko naongea nini? Ulichokuja kukitafuta hakitadumu.
Yes, come on.
Unajua kilichokutafuta?
Hallelujah.
Kiswahili Mungu wangu.
Yes.
Uko unanisikia lakini?
Ana tafsiri.
Nasikia.
Yes.
Eh?
Nasikia.
Ah. Unanisikia? Kiingereza lakini unasikia?
Hapana.
Ah, sawa, pole sana. So, hamna mawasiliano mazuri na wazazi wako. Lakini ulichokuja ukitafuta, jitahidi sana. Baba yuko wapi?
Nyumbani Malawi.
Mama yuko wapi?
Malawi.
Kwa nini watu waongee nao? Eh?
Sijui.
Ushaongea na mimi? Sasa kwa nini mimi nilijua kwamba hamna mawasiliano mazuri na wazazi wako? Hamna mawasiliano mazuri kwa sababu ulichokuja ukitafuta hawakisapoti. Uongo kweli?
Kweli.
Yes. No connection. No connection. In your father. Yes.
Na mpawa, na mpaka saizi niko hapa. Naona baba yako anatafuta dawa Namibia ya kukutosha huku uende urudie Malawi.
Ah!
Professor. Sasa Roho wa Mungu ananituma nikwambie, tafuta mawasiliano mazuri na wazazi wako kuanzia right now. Kuanzia saizi tafuta mawasiliano, kuanzia today tafuta mawasiliano mazuri. Utabarikiwa sana, maana nyota yako imefifia.
Yes.
Hata wazazi wako kweli hawana kitu, lakini amini kwamba mzazi ni ufunguo wa maisha ya mtoto wako. Mzazi akiweka power ndani ya moyo, kila kitu utakachokifanya kitatendeka.
Hallelujah.
Tafuta baraka kwa wazazi wetu. Ni ahadi utawatafuta? Eh? Utawatafuta?